KRA juzi umeappoint chairman wa UDA Mwangi kama chairman. Hapo ndani katika KRA kuna wengine wamefungua ndio mahali ng'ombe wanakamua ng'ombe maziwa, wanakamua watu maskini wenye wana import mitumba from China, kutoka USA, kutoka New York. Wakifika hapa every week, mama anatoka na ndege ya 10,000 jumbo jet, anakuja hapa anapokea 800,000 every week kutoka kwa ambao ni clearing and forwarding. Na huyo mama tutakosa kumsema, anaitwa Grace Likazi ambao ni wa National Target Department in KRA. Sisi tunasema kama wananchi walipa ushuru, Rais, tunakuheshimu, tunakupenda, tulikupatia kura, lakini Your Excellency, we are asking you intervene, that officer must go with immediate effect. Ya pili, lazima hiyo timu ivunjiliwe mbali na zile kampuni ambazo wana associate nazo ni kampuni mbili. Kuna kampuni moja inaitwa John Eric Clearing Company and the Delta Clearing Company. These two companies must be investigated. Ndio mahali pesa ikiporwa inawekwa. Hawa wananchi wako tayari, wanaishi maskini, wamama wetu wanalala njaa, watoto wetu wanakosa pesa, serikali inakosa pesa. Mpaka saa hii tumeanza kuitisha pesa ya kusaidia watu maskini wenye wanaliwa na njaa, lakini kuna wanaume na wanawake wako kwa hiyo department, kazi yao every week wako na 800,000. Chukua hiyo pesa ambayo wameokota kwa maakaunti zao zifunjwe, zipelekwe kule Turkana mahali watu wanakufa na njaa. Kama watetezi wa haki za kibinadamu, tuko hapa kuomba mahakama, kuomba serikali kuingilia kati kusaidia hawa clearing and forwarding ambao wanaumizwa na hawa watu ambao ni national department ya KRA ambayo inaumiza hawa wananchi.